Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min ayami al-amalu saliha fiha ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam, hapana siku ambazo amali njema zinapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko siku hizo, yani siku 10 za mfungo tatu. Ni siku muhimu kwa yule ambaye anataka salama mbele ya muumba wake. Ni siku muhimu kwa yule ambaye anataka salama kwa yule muumba wake. Mtume swalla sallam akizizungumza siku 10 hizo amesema, siyamu yaumu Arafa ahtasib ala Allahi in yukaffira sayiati allati kablaha wa ma ba'da. Siku 10 za mwanzo za mfungo tatu ni siku ambazo mja yule ambaye ameikubali Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad na akazifanyia kazi anapata msamaha mwaka huu na mwaka unaofuata. Lakini lieleweke vizuri, ambaye amekubali kweli na anamtambua Mola wake, anamtambua mtume wake kidhati lillahi, huyu ni mwenye kupata faraja na malipo mazuri ya huko tuendako. Allah subhanahu wa ta'ala akiwathibitisha hao wenye sifa ambayo wanastahiki kulipwa ni wale waliokuwa na sifa hizi zifuatazo. Kwa ufupi, qala Allah tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulih in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wil. Hapa pana vitu vitatu vinatakiwa vizingatiwe kwa makini, na vitu vitatu hivi yawezekana ukakipeleka sipo mahala pake, na kwa vile dunia imeharibika, wanazuoni wa zama zetu wanashindwa kulizungumza ule uwazi bayana unaostahiki. Kwa hiyo kila mmoja aitumie akili yake, aitumie fursa ili aweze kufikia pale panapostahiki. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kusema, enyi mlioamini, wale watu wa salama, enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu, tekelezeni amri za Mola wenu, tekelezeni amri za mtume wenu. Wa ulil amri minkum, na viongozi miongoni mwenu. Yawezekana pakatafsiriwa fani mbili, yawezekana pakapitwa njia mbili, lakini katika hizo mbili ulil amri minkum lazima lizingatiwe vizuri. Tekelezeni amri za kiongozi miongoni mwenu. Nani wanasemeshwa? Ni wale ambao wanaongozwa na Qur'ani na wameithibitisha Qur'ani na wameikubali Qur'ani, na wale ambao wanaongozwa na sunna za Mtume Muhammad na kumthibitisha Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watekeleze amri hii, dhalika khairun wa ahsin au wa ahsinu ta'wil, hayo ndiyo bora zaidi na ndiyo yenye mwisho mwema. Unataka mwisho mwema, tekeleza amri za Mwenyezi Mungu, tekeleza amri za Mtume Muhammad, tekeleza amri za viongozi miongoni mwenu. Kwa hiyo kiongozi lazima aongozwe na Qur'ani na Sunna. Ukiwa Qur'ani na Sunna una wasiwasi nayo, itakuwa hilo halikuhusu.
Na ikiwa unaongozwa na Qur'ani na Sunna, itakuwa hilo linakuhusu. Na kama linakuhusu hilo, jiulize, jiangalie, je, sifa ya ukweli tunayo? Wama arsalna min rasul, hakuwa mtume yeyote aliyeamrishwa ila ni lazima atiiwe. Kila mtume kwa zama zake atiiwe amri yake ambayo anaiamrisha, ni amri ambayo ameipokea na yeye anawaamrisha watu wake, lazima wamtii. Kwa maana hiyo sisi ni wajibu kila mwenye yakini ya kuwa mimi ni Muislamu ni lazima atii na afuate amri ya Mtume Muhammad. Kuto kufuata itakuwa ni kumwaga maji katika jangwa. Walau annahum idha dhalamu anfusahum, na itakuwa ni mwenye kudhulumu nafsi yake mtu. Kwa hiyo kila mwanadamu lazima atekeleze, anatii amri ya Mwenyezi Mungu, anatii amri ya Mtume Muhammad, anatii amri ya viongozi miongoni mwenu. Ala asafi shadid, kwa bahati mbaya mno zama hizi yule kiongozi ambaye anastahiki kutiiwa nambari moja leo anaonekana dhaifu, hana umuhimu, hana thamani, hana. Zinapatikana mapungufu tu. Na yule ambaye amekaa na anastahiki kuongoza kwa nafasi yake, lakini yawezekana akachukua na nafasi za wenzake. Mal jawabu idha suilna wa maulana shahidu idha faalna, tutamjibu nini Mwenyezi Mungu atakapotuuliza? Na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio shahidi wa matendo yetu. Waman yutii llaha wa rasul, na yule mwenye kutii amri ya Mwenyezi Mungu na akatii amri ya Mtume Muhammad, faulaika maa alladhi an'ama Allahu alaihim, hao ndio wale ambao watakaoneemeshwa. Anatii amri ya Mwenyezi Mungu, anatii amri ya Mtume, hao ndio watakaoneemeshwa siku ambayo kila mmoja anataraji neema. Siku hii kila mmoja atahitaji kwa njia yoyote, atakuwa tayari atowe, lakini aipate hiyo neema. Kwa hiyo muda wa kuipata neema hiyo tengeneza hivi sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja wale ambao wanastahiki kuitumia hiyo neema. Jiangalie wewe na mimi tumo. Allah aliposema minan nabiyyin wasidiqin washuhada wasalih wa husna ulaika rafiqa. Kwa hiyo ikiwa katika sifa hizo umo, walillahi alhamd. Ikiwa katika sifa hizo humo, tafuta kila njia ili uweze kuingia, uwemo miongoni mwa mitume, uwemo miongoni mwa wakweli, uwemo miongoni mwa mashahidi na watu wema ambao wanatekeleza yale walioamrishwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as-sadiqin, enyi wenye sifa ya imani muogopeni Mola wenu, mkesha muwe pamoja na wenye kusema ukweli. Hili suala ni suala ambalo linatakiwa liangaliwe kwa kina mno, ni suala ambalo linatakiwa lizingatiwe kwa kina mno, kwa sababu wengi sifa ya ukweli imepotea, na yawezekana imepotea kwa sababu ya utashi wake tu, na yawezekana akaipoteza kwa sababu ya hii na ile. Allah anawasifu, ya ayuhalladhina amanu, enyi wenye sifa ya imani, taqullaha, muabuduni Mola wenu, muogopeni Mola wenu, wakunu maaswadikin, Kuweni pamoja na watu wenye kusema ukweli. Jiangalie, sifa hiyo unayo? Sifa ya ukweli tunayo? Yawezekana tukajitathmini, na yawezekana akakosekana, na yawezekana wakapatikana. Mwenyezi Mungu tujalie wapatikane. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo akalisema katika hadithi ambayo ameipokea sahaba Saidina Abubakar Siddiq, na yawezekana ukajichallenge ukajiuliza, miongoni mwa maswahaba, sahaba mkuu ni Saidina Abubakar Amirul Mu'minina, lakini kwa nini, yawezekana ukajiuliza kwa nini hadithi alizozipokea ni chache? Hilo watalielewa wenye na wenye kupinda magoti yao wakaanguka, wakatekeleza amri ya kutekeleza suala zima la kusoma, wakakaa kwa walimu wakapokea yale ambayo yamemsababisha Saidina Abubakar kuwa ni miongoni mwa waliopokea hadithi chache. Ala asafi shadid, hadithi miongoni mwa hizo chache alizozipokea anasema, wa Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum bisidqi, jilazimisheni kuwa wa kweli. Saidina Abubakar akiwa pia ni amiri almu'minina, akiwa ameyachukua maneno ya Mtume anayesema alaikum bisidqi, jilazimisheni kuwa wa kweli. Kwa yule ambaye anaongozwa na Qur'ani, kwa yule ambaye anaongozwa na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo suala hili litakuwa linamhusu. Asiyeongozwa na viwili hivyo itakuwa hayumo. Alaikum bisidik, jilazimisheni kuwa ukweli. Acheni tabia ya kuwa wakati ule wa Simba na Yanga imeingia uwanjani wanapambana, wale ambao wanakuwa wanakamata nafasi hizo hawawi wa kweli. Na tarajio lao nini? Huu muda unamalizika na dunia itakufa. Huu kweli unatakiwa ili ukakufaulishe na uweze kufaulu kuingia katika aljanna. Kama unataka aljanna lazima uwe mkweli. Kama unaitaka dunia bakia na uongo. Kwa hiyo alaikum bisidik fa inna sidik fa innahuma albirra wa huma fil janna. Ukweli utampeleka katika wema, wema ambao utampeleka peponi. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajiangalie. Au rejea hii riwaya ya pili aliposema wa iyyakum alkadhib fa innahuma alfujur wa huma fi nar. Tahadharini na uongo. Uongo utampeleka mtu katika uovu na uovu utampeleka katika moto. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawli yahtadu almuqtadun wa idha quri'a alquran fasta'idhu billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim wal 'asr innal insana lafi khusr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha.